Hey.
Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Samdigital Designer, natumaini mzima wa afya na ni wakati mwingine na siku nyingine pia ambayo Mungu ametusaidia au ametujalia kuifikia, na kukuacha kwake hai anatarajia kuna kitu utakifanya cha tofauti. Hivyo nami leo nimekuletea kipindi kingine ndani ya topic yetu ile ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama, na leo nimekuletea kipande kingine au sura nyingine au part 4 ya ambao kipengele chake kinasema uboreshwaji au uboreshaji wa ng'ombe wa nyama. Lakini leo tunakwenda kuangalia taratibu wa kupata kundi bora la ng'ombe wa nyama. Ng'ombe bora wa nyama anaweza kupatikana kutokana na kuchaguliwa au kuchagua ng'ombe wenye sifa nzuri kutoka katika makundi au kundi alilonalo mfugaji na kuruhusu wazaliane ili kuendeleza kizazi. Aidha, majike wa asili wakipandwa na madume wanyama wa kigeni, uzao unapatikana machotara wenye sifa za ng'ombe bora wa nyama. Katika ufugaji wa ng'ombe wa nyama, kundi bora linatakiwa liwe na mchanganyiko wa makundi, yaani majike na madume, ndama, mitamba na maksai. Kundi bora vile vile lizingatie uwiano kati ya madume na jike yaliyopevuka kwa ajili ya kuzaliana. Uwiano unashauriwa majike 25 kwa dume moja, yaani majike yawe 25 kwa dume moja, ndio uwiano unaoshauriwa. Tuangalie sawa utaratibu wa kupata kundi bora la ng'ombe wa nyama. Utaratibu wa kwanza tunaona ni kuchagua kutoka katika makundi. Mfugaji anashauriwa achague na aruhusu ng'ombe wenye sifa zifuatazo kuzaliana, hatimaye awe na kundi bora. Madume yenye maumbile makubwa, hizo ni sifa ambazo tunakwenda kuziangalia. Madume yenye maumbile makubwa, majike yanazaa ndama mwenye uzito mkubwa kila mwaka. Majike yenye kutoa maziwa mengi na majike yasiyopata matatizo wakati wa kuzaa. Lakini ndani ya pointi yetu hii ya kuchagua kutoka kwenye kundi bora, kuna kipengele namba 1 ambacho kinasema koo au mtamba bora. Hapo ndo tunaangalia ni aina gani utachagueje au utajueje umechagua kwamba umechagua kutoka kwenye kundi bora. Hapo utamwani utachagua koo au mtamba bora.
Koo ni ng'ombe.
Ni jike aliyekwisha kuzaa, ni ng'ombe aliyekwisha kuzaa, na mtamba ni jike ambaye ameshapevuka lakini bado hajazaa. Kutokana na umuhimu wa majike katika makundi, mfugaji anashauriwa azingatie sifa za majike bora ambazo ni, twende tukaziangalie sifa za majike bora.
Atokane na koo zenye uwezo wa kutoa maziwa ya kutosha kumlisha ndama ili akue kwa haraka. Awe na uwezo mkubwa wa kumlea ndama na pia astahimili magonjwa na amudu hali ya mazingira ya kufugwa. Awe na uwezo wa kuzaa kila mwaka. Hizo ni sifa za kupata koo au mtamba bora. Lakini sifa ya pili ya kuchagua kundi bora ni kuchagua dume bora. Dume bora wa ng'ombe wa nyama ana sifa kama zifuatavyo. Tena tuangalie sifa za dume bora ambalo unatakiwa uchague kutoka kwenye kundi bora. Dume bora wa ng'ombe wa nyama ana sifa zifuatazo: anayekua kwa haraka, awe na uwezo wa kustahimili magonjwa na hali ya mazingira ya eneo la kufuga, awe na umbo halisi ya fahali bora, sehemu ya shingo ziwe kubwa, kifua kipana zaidi kuliko sehemu za nyuma, yaani ng'ombe huyo ana kifua kipana zaidi kuliko sehemu za nyuma. Awe na miguu madhubuti isiyokuwa na matatizo. Yaani tunaposema madhubuti tunamaanisha awe na miguu mizuri na mizima isiyokuwa na matatizo yoyote. Sehemu za uzazi ziwe zimeumbika barabara ili bila kuwa na mapungufu bayana. Awe na uwezo wa kutambua majike yaliyo kwenye joto, kuyapanda kwa wakati mwafaka na kuweka mimba. Awe mtulivu lakini sio mwenye aibu nyingi na mgomvi. Twende tukaangalie kipengele chetu cha pili. Kipengele cha pili cha utaratibu wa kupata kundi bora la ng'ombe wa nyama kama ifuatavyo: uzalishaji wa ng'ombe chotara. Uzalishaji wa ng'ombe chotara. Ili uweze kupata ng'ombe bora lazima uzingatie pia uzalishaji wa ng'ombe chotara. Ili mfugaji aweze kupata ng'ombe bora wa nyama, anashauriwa atumie madume ya nyama yenye asili ya nchi za baridi na ndama wanaozaliwa kutokana na madume haya wana uzito mkubwa na wana uwezo wa kukua kufikia uzito wa kuchinjwa katika muda wa miaka 2 hadi miaka 3. Basi twende tukaangalie kipengele kingine, kipengele cha tatu cha jinsi ya kupata ng'ombe bora wa nyama. Kipengele hicho ni kama ifuatavyo. Kipengele hichi kinaitwa upandishaji. Upandishaji ni tendo la ng'ombe dume kupanda ng'ombe jike aliye kwenye joto. Upandishaji wa ng'ombe wa nyama unaweza kuwa ni ule wa kuendelea kila wakati au kwa wakati maalum. Kupandisha kila wakati. Twende tuangalie kupandisha kila wakati. Madume na majike huwekwa pamoja katika uwiano ulioshauriwa katika kipindi chochote cha mwaka, na kwa mtindo huu ndama huzaliwa kwa kipindi chochote cha mwaka. Upandishaji huu ndio unaotumika zaidi na wafugaji wa ng'ombe wa asili. Twende tukaangalie hasara za upandishaji wa kila wakati. Majike wengine huzaliwa wakati hakuna malisho na maji ya kutosha. Basi twende tukaangalie kipengele kingine ndani ya upandishaji. Upandishaji wa muda maalum au kwa wakati maalum. Upandishaji kwa wakati maalum hutumika pale ambapo inatakiwa ng'ombe wengi wapate mimba na kuzaa wakati mmoja. Madume haya ambayo kwa kawaida huchungwa mbali na majike huchanganywa na majike kwa wakati uliopangwa. Katika zoezi la kupandisha kwa wakati maalum, mbinu zifuatazo zinaweza kutumika. Tuende tukaangalie mbinu zinazoweza kutumika katika upandishaji wa wakati maalum. Kuingiza madume ya msimu wa mvua sehemu zenye misimu miwili. Msimu wa mvua upandishaji unaweza kufanyika mara mbili kwa mwaka. Kipengele cha pili ni kudunga vichocheo vya homoni ili ng'ombe wanapotakiwa kupandishwa wengine wenye joto kwa wakati mmoja. Twende tukaangalie faida za kutumia muda maalum au wakati maalum kupandisha ng'ombe. Kuna faida kama ifuatavyo, twende tukaziangalie. Kurahisisha utunzaji wa ndama kwa kuwa ndama wengi huzaliwa kwa wakati mmoja badala ya ndama mmoja mmoja au kuchelewa au kuzaa ndama wachache au wachache kila wakati. Kulenga soko la mfugo kwa kuzalisha ndama wengi ambao ndama hao watakuwa tayari kuuzwa kwa wakati mmoja. Kuainisha upatikanaji wa malisho mengi bora zaidi kwa kuzaliwa kwa ndama. Ng'ombe wanapata malisho ya kutosha na pia watatoa maziwa kwa wingi zaidi. Ndama watakuwa kwa haraka na mazao yao yatakusudiwa yanapatikana mapema, na mazao yao yanayokusudiwa yanapatikana mapema. Inasaidia kuondoa ng'ombe wenye kundi ambao hawapati mimba. Wale ng'ombe ambao hawapati mimba wanaondolewa kwenye kundi. Twende tukaangalie hasara za kupandisha ng'ombe kwa wakati maalum au wakati mmoja. Unaweza kumuondoa ng'ombe kwenye kundi ambaye ni mzuri. Hiyo ni hasara namba moja. Hasara namba mbili, ukiwa na tukio la ugonjwa ndama anaweza kufa kwa wingi. Hasara namba tatu na ya mwisho, wakifikia umri wa kuchinjwa, kama ndama hakuna soko au hakuna masoko, inakuwa ni hasara kwako.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Tutakwenda kuendelea kipindi na topic yetu ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama hadi wakati mwingine, ila usisahau kusubscribe.